Za ndani kabisa.
Leta mpya.
Watu wanahoji.
Watu wanahoji nini?
Watu wanalalamika kwenye magrupu huko. Haya mambo mtayaona tu labda wayazuie kwenye magroups huko, watu sasa hivi wanalalamika.
Kuhusu nini?
Wanasema mbona enzi wakati yupo yule Dostian katika klabu tukichukua ubingwa mbona kombe lije kwenda quality?
Yaani?
Ataelewa tu. Quality Plaza mnapajua kipindi kile.
Oh.
Mbona je kupitishwa kombe? Watu wanauliza. Mbona hujawahi? Hapa bwana wana sherehe yao itafanyika. Na njia yao wamepanga wakishatua airport watapita VETA, watapita Msimbazi,
Hiyo nimesikia hiyo.
Watu wachokozi.
watapita Jangwani, watapita Faya, Samora, kilele chake kitakuwa Salamanda.
Kwani hamna njia nyingine? Mm?
Kilele chake Salamanda.
Salamanda tena.
Wakasema kwa nini Salamanda wakati sisi klabu yetu sipo Jangwani?
Mm. Ndio.
Yes!
We mtu mbaya
No doubt.
Yes!
sana wewe.
Ndani kabisa. Unajua wanashtuka mtu kazi. Kwa nini Salamanda wakati sisi klabu yetu ipo Jangwadbela, Jangwani?
Na twiga.
Why Salamanda? Sasa mbona enzi ya yule Dostian mko mjanaelewa kama mwanzo?
Nimekuelewa.
Hatujawahi kupeleka ndoo quality la quality. Kwa nini leo kilele kiwe Salamanda na sio Jangwani? Watu ndo wanananiliwa au ndo tumeuza hii timu? Au tayari tushauza hii chama. Kwa nini Salamanda? Ndio kabidi sasa kuna kijana mmoja ndio waga. Wakasema oh, sikiliza, najua tumekosa kibali sio nini cha kusha Jangwabel.
Hey.
Yanga Afrika.
Kibali cha Jangwabel.
Klabu kwenu.
Yaani kweli leo hii Jangwani tupite kama Msimbazi. Eti kwamba tulipita hivyo. Eti hilo Salamanda nda. Kweli? Kocha hebu niambie kweli? Eti Old Trafford mnapita hao.
Salamanda.
Old Trafford hao. Hao. Hey. Kocha mnaenda wapi? Old Trafford hapa mnaipita. London. Kweli? Au mnadani?
Eh?
Niondoke zangu mimi.
Salamanda.
Kwa hiyo mama, kwa hiyo
Salamanda.
Sports Arena.